Bwana, kuna kubwa kuliko ambalo limeweza kuhappen katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu hii ni issue ambayo inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana ambaye of course makubwa yake bwana tumekuwa tukiyajua kwa ukubwa zaidi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye industry ya music, ambavyo hivi bwana vimezidi kumfanya azidi kukua kwa kasi zaidi. Namba zake zimezidi kukua katika mitandao ya kijamii, iwe ni katika Instagram, TikTok, Snapchat, YouTube, Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, huko kote bwana jina lake limezidi kuonekana linazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na kadri linavyozidi kukua pia kwenye hizi online digital platforms, basi amekuwa akiokota kweli maokoto mengi sana sana sana. Na right now bwana, rada zake hazisomi kwamba yuko hapa 255, na rada zake zikisoma yuko kipande cha South Africa kule akienda kwa a little vacation, akiwa anaendelea kujiandaa na moja kati ya show yake kubwa ambayo anaenda kuperform siku ya tarehe 30 kipande cha Amsterdam, ambako huko bwana atahakikisha basi Komasava inaenda kusikika kwa level ya hali ya juu sana, lakini pia magoma kama Shoe, magoma kama Jeje. Lakini at the end of the day bwana ni kuweza kukaribisha wimbo mpya ambao huu anaamini utaenda kuendeleza pale ambapo Komasava imeweza naweza nasema kuishia kwa namna moja nyingine. So hiyo yote bwana ni katika hali pia ya kutaka kupata sehemu ambayo utapata comfortability, kuweza kutulia na kufanya vitu vyako vinakuwa vinaenda katika level ya hali ya juu. So kuna issue hii ambayo imeweza kutokea ambayo of course bwana Diamond Platnumz ameweza kukutana nayo right now, yuko kipande cha South Africa na of course yupo kule kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kupata naweza nikasema exposure kubwa, lakini nje ya kupata exposure ni kuweza kukutana na watoto wake, na hii tumeiona kwenye baadhi ya video ambayo ameweza kushare siku jana kwenye kipande cha Insta story pale, akionyesha akiwa yuko na watoto wake wana vibe kweli kweli, lakini akawapeleka pia katika moja kati ya mjengo wake ambao anaumiliki ambao of course uko katika neighborhood fulani ambayo ni ya kishua kweli kweli, ambayo imeweza kutulia na ni mjengo ambao ni wa thamani kubwa sana, na ameweza kudai kwamba ana innovate kwa kuweza kuukarabati vizuri, kuweza kuhakikisha kwamba pindi ambapo anatua kipande cha South Africa, basi anahakikisha anakuja kupoa mazingira kama hayo kwa lengo kubwa zaidi la kuendelea kuwa hapotezi pia fedha yake, kwa sababu ni mtu ambaye ana nidhamu kubwa sana ya fedha. Pia tumekuwa tukiona akiweka discipline kubwa sana katika masuala ya fedha yake, so it means instead ya kwenda hotelini atakuwa anatua mjengoni kwake na vitu kama hizo, lakini pia akapromise kwamba mjengo huu bwana, kati ya hawa watoto wake wawili nikimzungumzia Tiffah na Nillan, basi atakayewahi kuolewa au kuoa basi ndiye ambaye ataweza kuurithi mjengo huu kwa kuweza kuishi na familia yake hapa, akimaanisha kwamba kama Nillan akiwahi kuoa basi ataweza kustay hapa, lakini pia kama Tiffah atawahi kuolewa basi atakuja kustay hapa na vitu kama hizo. So hayo ndio mazingira bora zaidi ambayo ameweza kuiandaa kwa watoto wake, na hii sababu ya kwenda pale ni kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kuwaonesha vitu ambavyo anavimiliki. Guess what, kuna chochote kinaweza kika happen, basi watoto wanajua baadhi ya vitu ambavyo baba yao amekuwa akivipambania kwa kipindi cha muda mrefu, kitu ambacho of course kiko very serious, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi ambao wanakuwa hawaoneshi pia vitu ambavyo wameweza kuvipambania kwa watoto wao. At the end of the day bwana, kifo waga kinakuja kama chafya hivi, na kikija bwana, watoto wanakuwa wanaendelea kuhangaika huku duniani na vitu kama hizo, lakini faza alikuwa tayari ushajipata katika baadhi ya mali na nini, unazijua nyingi zaidi ambazo of course unaweza ukaishi ukaweza kuwa contributia watoto wako na wakaendelea kuzijua kwa namna moja nyingine. So alichokifanya Diamond Platnumz yuko very right na anazidi kuonesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiplay nafasi kubwa sana sana sana. So wakati right now yuko kipande cha South Africa kule bwana, kumbuka kwamba huko ndiko ambako anakaa mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Zari Boss Lady ambaye of course bwana amekuwa pia akionesha dhahiri shairi bado yuko na interest kubwa sana kuzidi kumkubali baby daddy wake anamuita, ambaye sisi tunamjua kwa jina la Diamond Platnumz, kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya especially katika industry ya music. Tumekuwa tukiona akiblow up kila siku na akitoa mziki ambao wanakuwa wanakubalika katika level ya hali ya juu. Tumeweza kuona featuring zake katika ngoma zimekuwa ni kubwa sana, na hata pia akifanyiwa featuring basi anaweza kukimbiza kwa kiasi kikubwa sana. Tumeweza kuona ngoma yake ambayo inaitwa Street Love ambayo of course amefanya na YG, moja kati ya rapper ambao anafanya vizuri sana kipande cha Marekani. Ngoma yake imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwa ni ngoma ambayo ni bora zaidi kwenye album ya YG, ambayo of course huenda ikawa imemwachia historia kubwa sana ya kwamba Diamond Platnumz ni mtu hatari sana pindi ambapo unamweka katika featuring. Lakini hiyo bwana haikutosha. Ngoma kama Komasava Remix na Jason Derulo imeweza kufanya vizuri sana na kufika katika level za hali ya juu sana. So hiyo pia ina add up kitu fulani kikubwa sana za kuweza kuonesha kwamba bwana Level ya music ya Diamond Platnumz imeweza kufika katika level ya hali ya juu sana. So hii inazidi kumvutia pia hata Zari the Boss Lady kuweza kujikuta kwamba ana wish pia angalau akipata chance ya kuweza kurudiana na Diamond Platnumz basi hata hatoipoteza hiyo nafasi kwa namna moja nyingine. So kuna kitu ambacho ameweza kukifanya na hichi ndicho ambacho kimezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuanzia South Africa mpaka hapa 255 Bongo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imeweza kupigwa na butwa kweli kweli au kuweza kushangazwa na scenario hii ambayo imeweza kutokea baada ya Zari the Boss Lady kama vile anataka kumchafulia hivi Zuchu kwa namna moja nyingine kutokana na hichi, kwa sababu amechukua opportunity ya kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili ambao ni moja kati ya gift kubwa sana ya Diamond Platnumz, na that's why ametua kipande cha South Africa ili kuweza kukutana nao hawa watoto ambao of course kwake wana mean a lot, naweza nikamaanisha wana maana kubwa sana kwa upande wake, na of course amekuwa akifanya kila kitu kuweza kuhakikisha wanakuwa wanaishi katika mazingira bora, wasiweze kupitia mazingira ambayo yeye aliweza kuyapitia kipindi cha way back sana. So kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba as we know that Diamond Platnumz right now amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza mahits kweli kweli. So ubora wake unavyozidi kuongeza, unavyoongezeka, pia kuna idadi kubwa ya watu wanahitaji kuweza kulock in angalau hata kwenye penzi na vitu kama hivyo. So Zari the Boss Lady amechukua hiyo opportunity na kuweza kujikuta kwenye mtandao wa Snapchat ameweza kuweka wazi hivi vitu kwamba right now bwana yupo kwenye huba zito na ex wake ambaye ni baby daddy wake. So hii ni kauli ambayo of course imezua utata sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kumfanya pia hata Zuchu bwana kupata doubt kweli kweli, kwa sababu Zuchu yuko hapa 255 lakini Diamond Platnumz yuko kipande cha South Africa, so lazima bwana uweze kupata doubt kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.